Ya Mashariki, Dau la IQRA awamu ya tatu na ya mwisho, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud na mara ghafla bin vu.
Daktari Fahamu Kazungu, nimejaa kama wali wa kitumbo.
Leo nitakipata.
Na msikilizaji, kama nilivyokuahidi ya kwamba punde tu baada ya muhtasari huu wa habari tutaungana moja kwa moja kwa ajili ya wakati na wakili ambaye keshajajaa naye Nurdin Ahagai yuko hapa tunaye kwa ajili ya manufaa yetu sote. Basi kwa mlahaka mwema, roho safi na moyo uliomkunjufu, nachukua fursa hii ya kumkaribisha rasmi katika kipindi Dau la IQRA. Karibu sana wakili.
Nashukuru kabisa na nimefurahia kuwa hapa.
Asante sana.
Ndio.
Sisi nasi tumefurahi sana.
Naam.
Manake kuanzia siku ya Jumatatu mpaka sasa kumekuwa na mbio nyingi na kulikuwa na maswali mengi ya wananchi, walikuwa wanafuatilia kwa karibu sana yale matukio yalikuwa yanatokea pale Senate kuhusiana na kuimpichiwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio. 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 Ndio.
Haikuwa mara ya kwanza, kulikuwa na baadhi ya magavana pale waka kesi bado zinakuja kotini vile vile. Na nyinyi kama wakili siku zote mko mbio kuhakikisha kwamba yule Mkenya anapata ile haki yake inayostahili, si kudhulumiwa.
Haki yake. Ndio. Ndio.
Lakini tukaangalia tena upande wa pili ya kwamba kuna baadhi ya wanasiasa pia wanatumia siasa katika shughuli kama hizi kuhujumu utendakazi wenu kama wakili.
Ndio. Ndio.
Sasa basi, kizungumkuti kiko hapa. Mahakama ama nyinyi mawakili, kupitia hii kesi ambayo inamkumba Mama Kawira imeanza kitambo na kila mara inaenda kotini, mama anapewa ushindi, anarejea kazini.
Ndio.
Akifika kazini, ma MCA wanamng'ang'ania, unaona, wanasema mama ana hatia, alafu mama anapelekwa Senate.
Ndio.
Senate inamuokoa, mama anarudi kazini. Kutoka kazini kotini.
Sasa hapa wakili, swali la daktari liko hapa. Kwanza kabisa angependa kufahamu yeye pamoja na kuna msikilizaji mahali pia amekoroge, mawakili katika bunge la Senate wanafanya nini wakati ule?
Mawakili katika bunge la Senate?
Aha.
Swali nzuri. Ukijiuliza zingine, hata ukiangalia zile mswada ambazo zinapita bungeni, najiuliza kuna wakili ambaye angeweza kuwashauri wabunge, kwa sababu wabunge hao ujue, kila mbunge ako na ule wanaita researcher, ako na wafanyikazi ofisi yake, na kuna mawakili ambao wale ni wabunge.
Ndio. Ndio.
Wengine wajiulize miswada hizi mbona hazipitiwi, ama saa zingine wanakiuka sheria bure tu, unaelewa? Ama ni kusema wanaandika watu kazi kulingana na urafiki, ukaribu, hawaangalii ile kazi mtu anaweza fanya,
Ndio.
Ndio.
ama waangalii kama kweli ana ile bidii, ama tuseme ana nguvu ya kufanya kazi ile.
Ndio.
Ndio shida tunayo. Tuseme kiasi kikubwa shida tunayo ni kwamba watu wale ambao wanaandikwa kazi, sema wote, but wengi wao tuseme kweli ni kama hawajui kile ambacho wanafaa kufanya,
Ndio.
Ndio.
ama kwa sababu wako kule wamesahau kazi yao, wanakubali chochote kipite, bora yeye apate kipato chake na aendelee na maisha yake.
Ndio. Apate. Yes, yes, ni kweli.
Ndio. Shida tuko nayo ni hiyo ya kwamba ni ubinafsi.
Binafsi.
Aha.
Unakosa kukumbuka ya kwamba mtu yule unafaa kumpatia mawaidha, kwa sababu ujue wakili, kazi wakili, kusema kama ni wakili wa rais, wampa ushauri, kama yule Attorney General wampa ushauri, lakini pia ujue ushauri unaweza peana, lakini ikitumika ama ikichukuliwa ni kitu kingine tofauti.
Naam. Ndio. Naam. Tofauti.
Ndio.
Ndio, okay. Sasa mimi swali ambalo nilikuwa naliuliza hapa kuanzia juzi baada ya kumwona Makawira, wale ma MCA walikuweza kuitwa pale Senate, kwenda kueleza changamoto zao na yule mama, na mama pia akaitwa.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Kwenye matarajio yangu mimi kama daktari Fahamu, nilijua wale ma MCA watakuja zungumza changamoto zao, ma senator wakisikiza, halafu baadaye Makawira pia asikizwe, pia masina akisikiza.
Ndio. Ndio.
Lakini nimeshangaa kuona lawyer ameingia mahali ambapo yule mama alikuwa anaulizwa. Mama alikuwa bubu mchana mzima, lawyer ndo anaongea. Kwa nini anaongea kwa niaba ya yule mama, ili hali mama ndo mtuhumiwa pale ni Senate, si kotini?
Kwa sababu ujue hata kama ni Senate bado kuna haki ya kuwa na mwakilishi wako ambaye ni wakili. Ukiona hata wakienda katika ile kamati, unajua jana walikuwa katika ile wanaita plenary. Wakiwa katika zile kamati, tuseme kamati ya mtu 11, bado unaweza kuja na wakili wako ambaye anaweza kuzungumzia, lakini pia kuna mambo ambayo anaweza acha uzungumze. Ukumbuke kesi ya Kawira ni kesi ambayo ni kesi, kwa kuifuatilia ni kesi ambayo iko na siasa. Hiyo ni ukweli wa mambo, tunafaa tukubaliane. Sababu nikimsikiza mmoja wa mashahidi wa MCAs alisema hata Akipona hapa, tuko tayari kumpeleka nyumbani mara zingine 5.
Mm. Mm.
Swali yangu ni kwamba hizo mara zingine 5 amekosa wapi?
Mm. Mhm.
Sasa tayari mnampeleka nyumbani bila mashtaka.
Mm.
Kumaanisha kwa vyovyote vile lazima wamtoe mamlakani.
Mm. Wamtoe. Mm.
Na hapo ndo shida kidogo iko.
Mm.
Sababu ukiangalia Kawira walikuwa na charges zilikuwa 3.
Ndio.
Kwa kuna ile wanasema alifuta mtu kazi, alafu kwa kiasi kikubwa pia wanasema yeye ndio yule alimuua sniper.
Mm. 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 Ndio.
Sasa ukumbuke bado hizi zote 3 ambazo wamepeleka Senate, kuna zile kesi ambazo kotini hazijatatuliwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kesi kama hiyo ya sniper bado iko kotini, hakuna yule ambaye amejulikana ni yeye.
Mm. Naam.
Sasa wao wakisema ni yeye, wana ushahidi?
Mhm. Bwana shahidi? Ndio.
Senate ile ambayo tunaijua iko na ushahidi?
Mm. Mhm.
Sasa mnapiga ndio, mnasema aende nyumbani.
Mm.
Ukumbuke bado ndio maana wameenda kotini. Sasa wamesema Seneti imeenda ikatoa maamuzi.
Naam. Mm.
Maamuzi hiyo imetoa, bado mahakama
Mm. Mm.
ina kesi zile mbele ya mahakama.
Ndio.
Kesi zile hazijatatuliwa.
Naam.
Sasa Seneti ishaamua amekosea tayari.
Ndio.
Sasa kuna haja gani ya kesi zile ambazo kotini?
Eh.
Ni ile wameruka.
Mhm.
Na ujue kuna order ya kotini ambayo inasitisha yeye kutolewa mamlakani mpaka ile iweze kusikizwa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa vile wameenda kotini baada ya juzi, kwa sababu unajua baada ya seneti kupitisha ya kwamba aende nyumbani, wengi wamepiga kura, seneta 26, inamaanisha ya kwamba speaker basi angefanya ile gazette notice, alafu angeenda afanye declaration of the seat is vacant, kumaanisha kuna kamati ambayo ingeingia ya kuchukua mamlaka.
Mm. Ndio. Na. 20 ndio. Mhm. Mhm. Naam. Ndio.
Sasa yule naibu wake angekuwa tayari, kuna kamati hapana, kuna kamati ishaundwa ya vile ambavyo angeweza kuchukua mamlaka.
Ndio kwa Mm. Mm.
Ingekuwa by Ijumaa kesho kijana yule angekuwa amechukua, angekuwa ashaapishwa.
Mm. Ndio.
Sasa vile kwenda kotini, Kawira ameenda akasema ngoja kidogo, ile wanaita conservatory orders ama stay, itulie kwanza hiyo gazette notice na itulie kamati ile isiundwe, ianze shughuli ya kutayarisha gavana mpya, na kumaanisha pia ile declaration ya seat ya Kawira is vacant itulie hadi asikizwe, kwa sababu anasema wamepitisha resolution hii lakini bado kotini na koti bado haijatoa maamuzi kulingana na masala ya tatu ambayo wampeleka pale Senate.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Ndio. Sasa kidogo unapata kuna, ukiangalia tena venye ambayo nimesoma petition yao tena wanasema ya kwamba wana shida ya kwamba kuna maseneta 14 hawakupiga kura kwa sababu walikatazwa kupiga kura ama kuna vinyi ilifanywa wakakosa kupiga kura.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio.
So unapata bado wale ambao ni mawakili wa Kawira wanasema hafla hii ilikuwa ni kama ilikuwa na shida ama ilikuwa tayari ile wanasema kwa kizungu wanasema predetermined.
Naam. Ndio.
Ilikuwa tuende kule tupoteze wakati tusikizwe Wakenya tupumbaze kwa maruninga, lakini tayari
Eh. Kulikuwa uamuzi kwa na
Uamuzi ulikuwa uko tayari.
ndio.
uko tayari.
Na tukizingatia kwamba bunge la Senate wakati huu lilitaka kwamba kikao kiwe cha Senate nzima, sio ile timu ya watu 11 kama ilivyokuwa mara mbili iliyopita.
Ndio. Ndio.
Na sasa baada ya kutizama masuala haya ambayo yanaendelea ya sheria na siasa, tuje sasa tutizame suala hili.
Mm. Mm.
Umesema kama suala la ushauri, maana yake kuna kazi kubwa sana katika kuwashauri, na kama ulivyotamka ni kweli kule ule ushauri unaweza ukautoa ukasikika na ukatumika, na kuna vile ambavyo waweza ukasikika lakini ukawa si wenye kutumiliwa.
Ndio. Naam. Ndio.
Hivi sasa tunaona kwamba mwanasheria mkuu na wa kwanza wa kike katika taifa hili la Kenya, majukumu ambayo yametwikwa ni makubwa sana.
Mm. Mm. Ndio.
Moja katika majukumu hayo ni kwamba ameambiwa ahakikishe kwamba atakuwa mshauri mzuri kwa serikali na pia atakuwa ni mwenye kuiokoa serikali kwa sababu kuna zile faini kubwa ambazo serikali ilikuwa inabandikwa kuwalipa wale watu kwenye zile kesi.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa tathmini yako kama wakili katika swala hili la kisheria, unaona Mama Dorcas akiweza katika kiti kile?
Kwanza kabisa ninamtakia kila la heri. Kazi ile ambayo ni kazi, si kazi rahisi.
Ndio.
Aha.
Na vile ambavyo nimekuambia, ushauri unaweza peana.
Ndio.
Kumbuka kuna wakati Githu Muigai alikuwa mshauri mkuu wa serikali,
Mm.
Aha.
akasema mimi najiuzulu kwa sababu napeana ushauri na hautumiwi ama sisikizwi.
Mm. Mm. Hautumiwi.
Sasa mimi badala ya kukula mshahara ya bure, wacha niende nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kazi ile ni kazi ngumu.
Ndio.
Na kidogo nikasikia rais akamwambia atafute manifesto ya Kenya Kwanza aisome.
Mm. Mm. Mm.
Lakini makosa iko hapo, hamshauri kulingana na manifesto, anamshauri kulingana na katiba.
Mm. Ndio.
Sasa manifesto ile tukisema Ndio kigezo, haiwezi kuwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Sababu kama manifesto ile imekiuka sheria, basi haiwezi tumika.
Naam.
Sasa kwa kiasi kikubwa ndio unaweza kuwa uko na zile nia zako ambazo unataka kufanya, lakini kama plani ile haingiani na sheria ama inakiuka sheria, basi ile wanasema unconstitutional, null and void.
Ndio.
Nakumbuka hapo awali walikuwa wanaita Raila null, Uhuru void. Unakumbuka wakati huo walikuwa kila siku wanapata declaration of null and void.
Ndio.
Sasa lazima tuombe kila laheri na iwe sahal kwake,
Naam. Naam.
Ndio.
lakini kwa kiasi kikubwa haiwezi kuwa rahisi.
Naam.
Siwezi sema kama ataweza ama hataweza, tunangoja kuona, kwa sababu unajua uwezo wako unalingana na yule ambaye unampa ushauri.
Naam. Ndio. Naam.
Ukimpa mtu ushauri mzuri na asiutumie, utaonekana wewe ndio ufanye kazi yako.
Naam. Naam.
Lakini kwa kiasi kikubwa unafanya, lakini haionekani kwa sababu haichukuliwi.
Naam. Hapa kuna swali ambalo umeligusia hapo awali kwamba kulikuwa na kesi kotini ya huyu mama Kawira ambayo haijazungumzwa kupitia ile kijana Sniper, mpaka dakika hiyo ushahidi bado unatafutwa ndio wajulikane ni yupi ni yupi.
Ndio. Ndio.
Na tayari maseneti walikaa wakapitisha kwamba wakapiga kura kwamba huyu mama ana hatia. Walimgundua ana hatia. Si mahakama, lakini seneti iligundua ina hatia kwa yale makosa ambao MCA walileta. Swali langu liko hapa, kupitia mahakama. Ikiwa Senate walipitisha kitu ambacho wao wenyewe binafsi hawana ushahidi nayo, je, mahakama ina haki ya kuchukulia hatua maseneta kwa kupitisha mambo ya uongo?
Ndio inaweza. Ukumbuke sasa, unaona mawakili wake wameenda kotini wameonyesha.
Jukumu la nani kufanya hivyo?
Alafu juu pia mpaka wamenukuu standing order. Wakasema ya kwamba seneti imesikiza kesi ile na ikatoa maamuzi, ilhali bado kuna kesi ambazo ziko active bado kotini.
Ndio. Ndio.
Sasa hao wameenda washaamua ya kwamba, na unajua ile wanaita ni quasi judicial. It's not a full judicial process, eh? Ile ni quasi judicial.
Ndio.
Wamesema wameenda hao washatoa conviction yao, wakasema huyu ndo alifanya mambo haya, lakini kesi ile bado iko kotini.
Naam.
Sasa Kawira akiweza kushinda mahakamani, basi ujue itakuwa ni vigumu kwa spika kudeclare kiti yake vacant. Itakuwa vigumu kusema ile kamati ya kutengeza naibu gavana kuchukua, itakuwa vigumu. Sasa kwa sababu ile conservatory order inasema bado yeye ndio gavana hadi kesi isikizwe.
Ndio.
Na inakuja I think tarehe 11 Septemba ndio inakuja kusikizwa.
Ndio.
Inakuja mention ama itasikizwa. Sasa inamaanisha ya kwamba mpaka wale bado ndio gavana, na wamesitisha mpango wote wa mtu wote ambaye mwingine kuchukua mamlaka kwa mlango wa nyuma hadi mahakama ione ya kwamba ndio process ile ilitumiwa ni haki, lakini kwa vile ambavyo wanasema kwamba bado kuna kesi ambazo hazijatatuliwa kotini, basi bado itakuwa si haki.
Kuchukua nafasi. Ndio. Naam.
Kwa sababu kumbuke bado vile nimekuambia, kuna maseneta hata Sifuna kuna alionekana akisema anajaribu kupiga kura haezi, anajaribu kuongea hawezi.
Ndio.
Kuna yule ambaye pia ni Onyonka alisema alitaka kupeana mawaidha yake akakosa kupeana, akaambiwa nakupa dakika moja, huwezi nipa dakika moja
Na kuongea ndio.
Kwa maoni.
kwa kuongea kitu kama hiyo, unaona? Alafu bado ukumbuke mawakili wake bado kotini wanasema ya kwamba seneti imekiuka bado sheria kwa sababu wale ma MCA wameenda wamekiuka ile County Government Act, sababu yale mambo ambayo walipeleka impeachment ya kwanza, ya pili yakatatuliwa na seneti.
Ndio.
Kwa kiasi kubwa wanahisi ya kwamba ni yale yale yameletwa pale. Sasa kama tayari ushasikiza hiyo, unasikiza kwa mara tatu ya nini?
Naam.
Kama ushatoa maamuzi,
Naam.
Ndio.
kesi imesikizwa, imetolewa maamuzi, tena itarudiaje vile vile?
Naam. Naam.
Unaelewa?
Naam.
Isipokuwa kidogo hapo wameongeza mambo ya sniper, lakini wanasema kwa kiasi kikubwa yale mambo ambayo yamesikizwa ni yale yale.
Ndio. Ni yale yale. Ni yale.
Sasa tunakuja kuona vile tena, kwa sababu vile ambavyo nimesoma kesi yake ambayo imepelekwa kotini, haya mambo ambayo amepeleka kotini.
Okay.
Naam, hivi sasa wakili, serikali naona.